Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kiganjani, ni kwa wakati mwingine tena Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, tunakutana hapa katika chaneli yetu hii pendwa kabisa kwa lengo la kuendelea kuhabarishana ama kupashana habari pamoja na matukio mbalimbali yaliyojiri na yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya mipaka ya taifa letu pendwa kabisa la Tanzania. Karibu sana. Hatimaye imepatikana siri nzito kuhusu kifo cha Daiso Simon Ulomi. Ukweli wote umebainika alivyopotea hadi kufa. Hatimaye imepatikana siri nzito kuhusu kifo cha Daiso Simon Ulomi. Ukweli wote umebainika alivyopotea hadi kufa. Karibu tuungane pamoja kuangazia siri hii nzito iliyoibuka ama iliyopatikana kuhusu kifo cha Daiso Simon Ulomi pamoja na ukweli wote ambao umebainika jinsi ambavyo Daiso Simon Ulomi alivyopotea hadi umauti ulivyomkuta. Kabla hatujakwenda kuangazia habari hii kwa undani zaidi, naomba ama napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, basi muda ndio huu, fanya kusubscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari pamoja na matukio yote pindi yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Sasa moja kwa moja, hebu tujikite katika kuangazia habari hii kwa kina ama kwa undani zaidi. Siku moja ilikuwa tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 na mwaka huu wa 2024 iliripotiwa ama taarifa zilitoka na kuenea kwa kasi sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kutikisa vichwa vingi vya habari. Taarifa ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba mfanyabiashara mmoja aliyefahamika kwa jina la Daiso Simon Ulomi amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Taarifa hizo zilieleza kwa undani ya kwamba Daiso Simon Ulomi alikuwa wapi na alienda wapi na alikuwa akitumia usafiri gani. Tumezisikia taarifa hizo, tumeziona, lakini pia tumezisoma taarifa hizo mpaka pale ambapo taarifa zimekuja kutoka ya kwamba mfanyabiashara huyo aliyedaiwa kupotea mwili wake umepatikana katika hospitali ya rufaa Mwananyamala akiwa amefariki. Mambo yalikuwa mengi sana, makubwa na mazito yaliweza kuibuka baada ya taarifa ya kwamba mfanyabiashara huyo Daiso Simon Ulomi aliyedaiwa kupotea mwili wake umepatikana katika hospitali ya Mwananyamala akiwa amefariki. Sasa basi, hebu nikujuze kwa undani sana ama kwa undani zaidi taarifa ambayo imepatikana ya siri nzito kuhusu kifo cha Daiso Simon Ulomi pamoja na ukweli wote ambao umebainika alivyopotea hadi kufa. Hivi ndivyo ilivyo. Kituo cha afya cha Makuburi kilichopo Ubungo jijini Dar es Salaam kimesema mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi alifikishwa kituoni hapo na askari wa kituo cha polisi Makuburi ambao walimchukua eneo alipopatia ajali na kusema Ulomi alikuwa amevunjika mguu na mkono wa kushoto na pia alikuwa na majeraha kichwani, huku pia ikihisiwa baadhi ya viungo vyake tumboni ikiwemo bandama na ini vilipasuka na kuvuja damu. Akiongea kwenye mahojiano maalum na mwandishi wa Ayo TV Bakari Chijumba kituoni hapo siku ya jana Disemba 17 na mwaka huu wa 2024, mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Alfonsina Mbinda alisema tulimpokea majeruhi Daiso Simon Ulomi Disemba 12 mwaka huu wa 2024 mchana kama saa 7 na dakika 30. Aliletwa na askari, tukampokea, tukamhudumia. Alivunjika mguu na mkono wa kushoto, aliumia kwenye paji la uso, puani, Tukamhudumia, jitihada zilifanyika, lakini mgonjwa akaanza kuwa mweupe, dalili kuwa ameishiwa damu. Tuliona ana dalili za kuwa amepata majeraha ya viungo vya tumboni, inawezekana organs tumboni, bandama au ini zilipasuka, ndio maana akazidiwa kwa haraka. Baada ya muda mfupi akapoteza maisha. Muda ambao amehudumiwa ni kati ya saa 7 alipofikishwa hadi saa 8, ina maana saa 1 haikufika tangu alipofika hadi kufariki. Tulishaita ambulance apewe rufaa kwenda Mwananyamala baada ya kufariki, tukawaambia ambulance wasije tena, maana gari la kubebea wagonjwa halibebi maiti. Tukatoa taarifa kwa askari waliotuletea, wakaja wakashuhudia amefariki. Tukawaomba askari tusaidiane kupeleka Mwananyamala. Tukashirikiana, tukaandaa mwili, tukatoa hela kama kituo kupeleka mwili Mwananyamala kwa gari binafsi ya kukodi, alienda pamoja na askari. Taarifa tulizopewa ni kwamba alikuwa akiendesha pikipiki, halafu kuna lori likatokea wakagongana, pikipiki ikaumia yote na mgonjwa pale pale akapata majeruhi. Ajali imetokea maeneo ya Mandela Road karibu na gereji na Tabata Relini. Baada ya hapo waliitwa askari ndio wakamchukua na kumleta kituoni. Tunaambiwa lori lilikuwa linatoka pembeni linaingia barabara kuu, yeye alikuwa barabara kuu. Taarifa zaidi za ajali muwasiliane na polisi ambao walifika eneo la tukio. Tulishindwa kujua ndugu zake kwa sababu hatukuona simu yake wala wallet wala document zozote kwenye nguo zake. Hivi ndivyo ambavyo Ayo TV ilifanya mahojiano na mwanadada huyo katika hospitali hiyo ya Makuburi. Kwa upande mwingine, familia ya Daiso Simon Ulomi wanadai ya kwamba wanakiri Ulomi amefariki kwa ajali. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Hassan Bomboko, ambaye pia ni msemaji wa familia ya mfanyabiashara Daiso Simon Ulomi, amesema familia baada ya kuona mwili wa marehemu na kufuatilia mazingira ya kifo chake imejiridhisha na imekubaliana na kauli ya polisi na madaktari kuwa Ulomi amefariki kwa ajali na wala hajaumizwa na kuuawa na watu wasiojulikana kama baadhi ya watu wanavyohisi. Bomboko ambaye ni rafiki wa karibu wa Daiso Simon Ulomi kwa takriban miaka 15 amesema hayo siku ya Disemba 17 mwaka huu wa 2024 kwenye mahojiano maalum na mwandishi wa Ayo TV Bakari Chijumba yaliyofanyika Mikocheni jijini Dar es Salaam nyumbani kwa marehemu, ambapo maombolezo ya msiba yaliendelea. Kama familia tumepokea kwa masikitiko kifo cha ndugu yetu. Mimi ni sehemu ya familia hii. Ajali imetokea Disemba 11 mwaka huu wa 2024 maeneo ya Mandela Road karibu na gereji na Tabata Relini majira ya saa 7:55 mchana. Ni ajali ya kawaida ambayo imepelekea umauti. Baada ya ajali, Wasamaria wema walimpeleka Makuburi kituo cha afya na akafia pale, kisha akapelekwa Mwananyamala kwenda kuhifadhiwa. Msiba upo Mikocheni. Msiba ulikuwepo Mikocheni nyumbani kwake. Tutamuaga Alhamis hii, tutafanyia misa kanisa la Kijitonyama, kisha atasafirishwa kuelekea Sanya Kilimanjaro kwa maziko. Daiso hakuwa mwanaharakati wa siasa au aina yoyote ya kumpelekea kuwa na uadui na watu. Hakuwa mfanyabiashara mkubwa wa kuwa na ushindani na wenzie. Hakuwa mjivuni. Baada ya kufuatilia hakuna jambo kubwa. Kaka mkubwa wa marehemu ni Kamishna Ulomi. Polisi unaweza kupata picha ni kwa namna gani mazingira hayo yanayofikiriwa kutekwa na kuuawa hayawezi kutokea. Mimi pia ni mtu wa karibu wa familia, hatuoni hayo yanayosemwa huko. Wewe mwandishi umeenda Mwananyamala, umefanya habari nzuri kabisa ya kiutafiti, ndio maana mimi nipo comfortable kufanya kazi na Hivi ndivyo ambavyo habari hii imekuwa na tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.